Itakumbukwa ya kwamba tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa Ikulu jijini Dodoma alitoa agizo ya kwamba ifikapo tarehe 1 ya mwezi Juni mwaka 2020 vyuo vyote nchini viweze kufunguliwa na pia wanafunzi wa kidato cha sita waweze kuwa shuleni kuendelea na masomo. Na pia itakumbukwa ya kwamba Wizara ya Kilimo inapo vyuo 14 ambavyo ni mahususi kwa ajili ya mafunzo ya kilimo nchini, ambavyo kwa kifupi tunaviita MATIS. Na kwa tangazo hilo la Mheshimiwa Rais ni kwamba wanafunzi wote wanaosoma katika vyuo hivyo vya kilimo wanatakiwa nao kuwa vyuoni kuanzia hiyo tarehe ambayo imetangazwa na Mheshimiwa Rais. Kwa nafasi hii sasa niwatangazie wanafunzi wote wanaosoma katika vyuo hivyo vya kilimo ambavyo viko chini ya Wizara ya Kilimo ya kwamba ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2020 kila mwanachuo anatakiwa awepo chuoni kwa ajili ya kuanza masomo. Na zaidi pia mtumie fursa hii pia kutoa maagizo mawili kwa wakuu wa vyuo, kwamba wakuu wa vyuo kila mmoja kwa nafasi yake katika kituo chake anatakiwa kufuatilia mahudhurio ya hao wanachuo ili ahakikishe kwamba kila mwanachuo amefika chuoni kwa ajili ya kuanza masomo. Na anatoa tangazo hili katika maana kwamba itakapofika tarehe 10 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu mwaka 2020, mimi Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo nitahitaji taarifa kutoka kila mkuu wa chuo nchini ili kuweza kunipa taarifa ya wanafunzi wangapi wapo chuoni. Na zaidi pale itakapofika tarehe 10, kama kuna mwanafunzi yeyote ambaye atakuwa hajafika chuoni, basi hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu za vyuo ziweze kuchukuliwa mara moja. Lakini pia nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa wale wazabuni wote ambao wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali katika hivyo vyuo vya MATIS nchini, ya kwamba kwa sababu vyuo vimefunguliwa toka tarehe 1 mwezi wa 6, nitoe wito kwa wazabuni ya kwamba waendelee sasa kutoa huduma kwa ajili ya hivyo vyuo kwa mahitaji yote muhimu. Na kama kutakuwa na tatizo lolote ambalo wanadhani kwamba linaweza likaathiri shughuli zao, basi wizara iko wazi kwa ajili ya kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na Katibu Mkuu. Lakini kwa kadri tulivyojipanga kila kitu kimeenda vizuri, na kama kutakuwa na kikwazo chochote basi kitaweza kutatuliwa na wizara mara moja. Kwa hiyo niwaondolee hofu wazabuni ya kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya shughuli zote kwenda vyema. Kwa hiyo wawe na imani katika hilo na wafanye vizuri shughuli zao, na zaidi niwahakikishie ya kwamba kila jambo litaenda vizuri kwa kadri ambavyo tumepanga. Asanteni sana.